Sisi tunachosema na rais wetu, kama kuna mtu anayependa haki ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anapenda sana haki na anapenda aone kila kiongozi anafanya kazi katika levo yake kwa kutumia akili zake zote. Sasa unfortunately huo uhuru umetolewa kwa kwetu sisi, kuna baadhi yetu hawajui kuutumia vizuri. Nimekuja hapa kama kiongozi mwenzake nikiwa kwamba mimi sio mamlaka yake ya uwajibikaji, lakini nikikumkumbusha kwamba anachoongea kwangu mimi leo, hata ningekuwa raia wa kawaida, ninaweza nikamfungulia mashtaka kwamba anasababisha ndugu zangu wafe, na nikaibuka na mwenzangu aliyekufa kwa korona, na nikiibuka ataitwa na mahakama kutoa ushahidi. Anatakiwa awe na ushahidi wa kisayansi. Akikosa, sielewi sheria zitasemaje. Lakini achana na swala la mahakama, tunapozungumzia Chama chetu cha Mapinduzi, wanasema fiti na mwiko. Sitatumia nafasi yangu kwa maslahi yangu binafsi na mambo mengine mengine ya uadilifu na utaifa wetu. Maana yake tutakapokuja Wizara ya Afya na mkoba wetu wa ushahidi wa usalama wa chanjo zetu, na yeye atakapoitishwa mkoba wake anapokuja hana, ajiulize anajiweka wapi kwenye kiapo cha Chama cha Mapinduzi. Lakini unapoapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaisoma utaiona, mojawapo ni kuilinda nchi. Kulinda nchi kuna mambo mengi, mojawapo na mambo mengine uzalendo na vitu vingine. Unapoisoma, unapofika mahali kile ambacho ndio kimsababisha nchi iwe salama, wewe ndio unakipotosha jamii sifuate, unawapeleka kwa jamii kwenye jambo ambalo linaifanya nchi iko salama. Anatakiwa kama mbunge awaze kama alielewe katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaapa bungeni. Ndio maana huwezi kuchangia neno lolote bungeni, huwezi kufanya kitu chochote kama mbunge kabla hujaapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama ameapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandikwa maneno yote yanazungumzia kweli na kweli kabisa, kila jambo unalolifanya. Leo Gwajima anaposema kuna nanometo kwenye chanjo, tukimpeleka pale TMDA, tukimpeleka kwenye vyombo vyetu, na tukimchukua tukimpeleka maabara yoyote duniani, na yeye akasampo chanjo yoyote anayotaka na alete wanasayansi wake anayowafikiri, je, ataweza kuthibitisha hicho? Hilo ndiyo anatakiwa aanze, na ndio akili kubwa, na ndiko tunakomfungua kiakili. Sasa kwamba atafanywa nini, mimi sio mamlaka ya kusema atafanywa nini. Nimekuja kumuonya kama mwanasayansi, kumwambia unanikanyaga. Wenye akili zao watatusikia kwamba wanasayansi tumeshakasirika. Alafu sasa watajua wao cha kufanya. Lakini sisi wanasayansi ni kama ambavyo mimi ni naibu waziri wa afya nianze kuzungumzia masuala ya dini mpaka napitiliza. Viongozi wa dini wataamka, watasema, na wenye mamlaka yao watanitafakari. Hicho ndio kikubwa. Asante. Leo rafiki yangu, kiongozi wangu wa dini, Baba Askofu, tukimuomba akalete uthibitisho kwamba kwenye chanjo kuna nano meto, atazipata? Tukimuomba akalete uthibitisho wa kisayansi kwamba kwenye chanjo kuna vitu vitakavyokufanya uwe zombi baada ya miaka miwili, ataweza? Akalale usiku atafakari hayo maswali yote nayosema, na wote wanaonipotosha kupitia simu na YouTube. Mwisho wa siku nikihitajika kuwa na ushahidi, nitapata ushahidi wa kisayansi. Tumetumia nguvu nyingi kumuelimisha, tumetumia nguvu nyingi mimi mwenyewe kumuingilia inbox na kumpelekea uelewa, lakini ni ukweli kwamba hatujachoka kumuelimisha na kwamba sisi tunajua kwenye jambo lolote, hata chanjo, Huwa kuna watu ambao wanawahi kuikubali, kuna watu wakati kukubali, na kuna watu wa mwisho kukubali. Na tunatambua hayo makundi yote yana haki sawa. Wenye haki wanaowahi kukubali wana haki sawa, wanaokuwa wakati kukubali wana haki zao, wanaokuwa wa mwisho wana haki zao, ambao mimi nilimweka Gwajima kwenye wa mwisho kukubali, lakini kimsingi ameacha kuwa ni mtu ambaye anaogopa chanjo, anakataa, hajaelewa, ameamua kupotosha na kutumia nafasi yake kama askofu na kutumia nafasi yake kama mbunge kupotosha umma. Anasema yeye ni mbunge, ni Mtanzania, ana haki ya kulinda nchi, na kweli kila Mtanzania tuna haki zetu za kulinda nchi yetu. Lakini wakati unatumia silaha kuzilinda nchi, uwe na hakika na unachokisema. Tumesema hivyo, hatuingilii uhuru wa watu. Tunasema hivyo kwa sababu tulidhani anachozungumza mwenzetu, ameongea zaidi ya Jumapili 5 sasa tukiwa tunamuelimisha na tukimuelewa, lakini amevuka on board, anagusa sasa kiasi kwamba ifike mahali sasa iwe inahatarisha maisha ya Watanzania. Kikubwa tunachosema, nchi zote ambazo zimechanja vifo vimeisha, haviko vifo tena vya korona. Kuna maambukizi tu ya korona, mtu anapata shida kidogo, lakini hakuna vifo tena vya korona. Sasa sisi tayari tuna mkoba wa ushahidi kwamba chanjo zilizopitishwa na Shirika la Afya Duniani, chanjo hizo ni salama. Tunamtaka Gwajima, naye sisi kama Wizara ya Afya tunamuomba aje na mkoba wake wenye uthibitisho wa kisayansi kwa hicho anachokisema. Akishindwa kuthibitisha, tunarudi kwenye katiba ya nchi, tunarudi kwenye kiapo chake, tunamuuliza yeye anadhanije. Sisi hatuna mamlaka ya kumfanya chochote kama wizara, lakini tunakumbusha kwamba huyu kiongozi sasa amevuka on board, anatuharibia kazi.